Ambapo huko napo shughuli ni pevu kwelikweli, ambapo uongozi wa wekundu wa Msimbazi umeweka wazi kuwa usajili ambao wameufanya msimu huu unastahili kwao kufanya vyema msimu ujao, hasa kuyarudisha mataji yote ambayo wameyapoteza kwa misimu kadhaa. Simba mpaka sasa wamefanya usajili wa wachezaji wa maana wa kimataifa kama Luis Jose Miquissone, Aubin Kramo, Essomba Onana, Fabrice Ngoma na kipa kutoka pale nchini Brazil, Jefferson Luis. Lakini pia pamoja na yote ni kwamba akizungumza na moja chombo cha habari, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amezungumza kuwa majembe ambayo wameyashusha akiongozwa na Luis Jose Miquissone, ni wazi kuwa matarajio yao ni kuhakikisha kuwa wanabeba mataji yote msimu ujao ambayo waliyapoteza, kwa kuwa watakuwa na kikosi ambacho ni bora. Mimi nilikuwa leo sehemu fulani na mashabiki fulani wakawa wamesema kwamba bana mbona kama Luis Jose Miquissone karejea amenenepa sana, ataweza kuperform kweli?
Hiyo mtu anazungumza kwa engo yake, kwa jinsi ambavyo yeye anaona, lakini sio moja ya chanzo cha kusema kwamba mchezaji akiwa hivyo basi hawezi akawa na performance uwanjani. Unategemea kuangalia ni kipi ambacho yeye atakuwa na deliver kwa kiasi kikubwa ambapo atakapokuwa anacheza uwanjani, na mwalimu siku zote anamwangalia mchezaji anapomhitaji ni kitu gani ambacho yeye anakuja kumuofa kwenye timu yake pale ambapo timu yake inapokuwa inacheza. Na ukimtazama, mimi sitazami kwenye engo hiyo, kwenye hicho kitu ambacho umezungumza, na hakiwezi ikawa factor ya kwamba Luis Jose Miquissone atafeli ndani ya kikosi cha Simba. Mwalimu atakuwa anaangalia ni kipi ambacho yeye anataraji kwa Luis Jose Miquissone kutokana na aina ya performance ambayo anaamini kabisa kwamba alikuwa nayo.
Sawa. Tutazame kikosi kizima kwa maana ya usajili ambao umefanyika Simba. Tunasubiri siku ya Simba Day kwa maana ya tarehe 6 Agosti kuona je kile ambacho yaliyomo yamo.
Ya, ukiangalia usajili wa Simba ambao wameufanya moja kwa moja ni dhahiri shairi kwamba unaonyesha kabisa kuna kitu ambacho wamezamiria kwa msimu unaokuja, msimu wa 2023-24 kwa maeneo tofauti tofauti, na ukiangalia wameongeza wachezaji kila idara kwenye eneo lao. Ukiangalia kwenye eneo la, ukija kwenye eneo la defense yao wameongeza mtu, lakini njoo juu kwenye eneo la kiungo ambayo ndio sehemu mama na ndio muhimili wa timu, lakini sogea juu ambapo kwenye eneo la ushambuliaji wameongeza watu. Unapokuwa na watu ambao wana uwezo wa kariba tofauti tofauti kwenye timu, basi nawe mwalimu inakupa wigo mpana wa inakuwa ya ushindani. Unajua kuna watu ambao niko nao kwenye timu kwamba nikimisi mmoja basi mwingine anakuwa yupo kwa ajili ya kutengeneza ushindani. Na michuano ambayo Simba watakuwa wanaitazamia macho zaidi ni michuano ambayo wao kila msimu wamekuwa wakihitaji, ni kama sehemu yao ya kufika kule ambapo wanahitaji kwenye michuano ya CAF Champions League. Na lazima huku ili uweze kwenda kukompiti, lazima usajili wachezaji ambao wanaweza kwenda kufanya kile ambacho nyinyi mnakitarajia na kwa ajili ya kudeliver kwa 100% kile kitu ambacho nyinyi mlikuwa mnakihitaji. Na ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji una watu ambao wako na kariba mbili za tofauti, wanaweza wakakuofa, lakini kwenye kufunga, kwenye kutengeneza nafasi, lakini vile vile wenyewe wana uwezo wa kumiliki mpira kwenye eneo lake, mikimbio ya tofauti kwa wachezaji ambao wameingia katika eneo hilo. Ukitazama mtu kama Luis Jose Miquissone akiwa na ubora wake ule ambao aliondoka nao katika nchi yetu ya Tanzania, na mwalimu akamtumia jinsi ambavyo yeye anahitaji na akaendana na matakwa ya mwalimu, mimi naamini kwa 100% anaweza wakafika mbali na ukawa ni usajili ambao ni bora zaidi kwa jinsi ambavyo wamefanya usajili wa kuja.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya wekundu wa Msimbazi na moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuhusika kwenye usajili ambao umefanywa. Tusubiri tuone siku ya Simba Day what is going to happen.
Na wanaongoza goli moja. Ya, wanaongoza goli moja.